Sasa tumia lugha yako ya kisiasa kupoliticize kile ambacho wataalamu wamesema, then you'll be very successful. Lakini wataalamu nje, wewe ndio umekuwa mtaalamu, wewe ndio mplanner, wewe ndio kila kitu, hatuwezi kufika kwa namna hiyo. Ndio maana nimesema tunahitaji very strong integration kati ya politicians na wasomi. Tukiintegrate vizuri, mambo yetu yatakwenda vizuri. Nisisitize, ni muhimu sana sana kuweka nguvu kwenye utafiti, na ni muhimu kuhakikisha mnatoa ushauri wa kitaalamu, na hivi vitu vyote viandikwe, na tuwe na mechanism ya kushare. Tawauliza swali labda mliohitimu. Kuna mahali niliwahi kwenda wakaniuliza umesoma chuo gani? Nikasema chuo, nikataja chuo, wakaniambia that is a local university. Nikasema, why are you calling it local university? Jamaa akaniambia, just go to the website, kaandike the best university, the best 500 universities in the world, uone kama kipo. Nikaandika pale, nika Google the best 500 universities in the world. Nilipoangalia Afrika ilitoa vyuo vinne, kimoja cha Misri, vitatu vya South Africa. East Africa hatukutoa hata kimoja. Sasa nikasema labda niende the best 1000 universities. Sasa na wewe nakupa homework, angalia the best 2000 universities, alafu angalia sisi tunavyo vingapi, utajijua uko wapi. Lakini angalia tatizo ni nini? Wale wenzetu wanarank vizuri, si kwamba wao wanafanya vizuri kuliko sisi. Wao ni wazuri kwenye documentation na publication. Sisi vyuo vyetu tafiti nyingi haziwi published, maandiko mengi hayapo. Hawa walimu ni wataalamu wazuri sana, lakini si ajabu mtu anaweza kufa na kile alicho nacho.